Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Ni siku nyingine na kukaribisha katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Wito Wangu. Siku ya leo nipo katika viwanja hivi na viunga hivi vya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambapo nipo naye Father Magangila. Atatufahamisha zaidi mengi kuhusiana na wito wangu, lakini yeye atatuambia kuhusiana na wito wake. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu na kukaribisha katika kipindi hiki, uwe pamoja nasi tangu mwanzo hadi tutakapofika mwisho. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu katika kipindi chetu, na kwanza kabisa nikukaribisha tufungulie kipindi kwa sala.
Asante sana. Basi tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Tuombe. Ee Mungu, tunakukaribisha uwe nasi katika saa hii na muda huu, kwa kuwa mema yote yatoka kwako. Kwa kuwa bila nguvu zako wewe mwanadamu hana kitu, kwake yote yanakosa. Tunakuomba uziangazie akili zetu, utashi wetu, na yote tutakayojadiliana katika wasaa huu yawafae watazamaji, yatufae sote kwa ajili ya wokovu wetu sisi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Kwa kuanza kabisa baba, baada ya kufungua kwa sala, wengi pengine wanasikia, hata mimi nasikia tu Father Magangila, Father Magangila. Pengine kwa urahisi zaidi wewe unaweza kutuambia kutokea chimbuko kabisa tunapomfahamu Father Magangila mpaka hapa leo tunapoongea na wewe ni nani?
Mimi ni padri, ndio utume wangu nilionao sasa hivi. Padri Salvatory Magangila ni padri wa Jimbo Katoliki la Geita ambaye nimepata daraja la upadri miaka 6 iliyopita, na nimezaliwa Geita, nimesoma Geita na baadaye nikasoma seminari ya Nyegezi, na baadaye nimesoma pia chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino, na nimemalizia masomo yangu ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, masomo ya teolojia, na baadaye nikapewa daraja ya upadre na Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala wa Jimbo Katoliki la Geita mnamo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2016. Natumaini nimeeleza kwa kifupi vya kutosha.
Na pengine wengi wamesikia kwamba ukapata upadri, lakini labda matamanio hasa yalikuwa ni nini? Nini kilikusukuma mpaka ukaamua kuwa na hamu hii ya wito?
Basi wito ni jambo linalotoka kwa Mungu. Hakuna mtu anayejipatia wito yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi tangu nikiwa mdogo sikuwahi kuwa mtumikiaji wa misa kama walivyo wengine, mapadi wengine walianzia katika utumikiaji wanaita ministrant, shirika la Mtakatifu Alois Gonzaga. Lakini kwa upande wangu nilipata kuanza kwenda kusali ningali mtoto mdogo sana. Wazazi wetu walikuwa ni Wakatoliki wakiishi imani ya Ukristo, walikuwa wakitufundisha kusali nyumbani, na tulikuwa hatusali kwa nadharia, tulikuwa tunasali kwa vitendo. Kwa tulisali kila siku sala za asubuhi, tulisali sala za jioni, tulifundishwa kusali rozari takribani mara 3 kwa wiki, na kila mwisho wa mwezi tulisali litania watakatifu kwa novena ya mfululizo wa siku 3. Na ningali mtoto mdogo kabla ya kuanza darasa la kwanza, nakumbuka marehemu baba yangu mzee Matthew Rubango alikuwa akinishika mkono, tunatembea kwenda misa zile za alfajiri na maeneo ya kwetu kule katika kijiji cha Nyankumbu. Sasa hivi Nyankumbu sio kijiji tena, ni tumeshakuwa mji mkubwa. Lakini katika nyakati hizo pale Nyankumbu kulikuwa na bado kulikuwa na zile barabara zenye nyasi ambazo unapotembea kule njiani, nyasi ndefu kushoto na kulia, mvua imenyesha umande unadondoka, lakini tulikuwa tunapenya, tunapiga ule umande, tunakwenda kusali misa asubuhi, tunarudi. Na ndio ikaendelea kuingia katika mazoea na kwenda hivyo mpaka nilipokuja kumaliza darasa la 7. Sikuenda kusoma seminari, nikaingia sekondari ya kawaida, Sengerema Sekondari. Na Nikiwa pale sekondari, baada ya kuanza kushiriki chama cha TYCS ambacho tulikuwa tunapata nafasi ya kuwa karibu na Mungu, kuinjilisha, kusali, kuhudhuria makongamano, kushiriki novena na mafungo mbalimbali. Nilivyofika kidato cha tatu nikaanza kusikia ladha fulani ndani yangu kwamba natamani sasa kuanza maisha mengine, si maisha ya kawaida ya kuishi kama maisha ya ndoa, bali maisha ya kuwa karibu zaidi na Mungu, kupenda kusali zaidi na kupenda kutafakari zaidi, ambapo nikaona kwamba jibu lake zaidi ni seminari. Na ndio maana nilipomaliza form 4 moja kwa moja mwaka 1997 nikawa nimeomba kuingia seminari na nikachaguliwa kujiunga na seminari ya Mtakatifu Maria iliyopo Nyegezi, Mwanza, na nikaanza kidato cha tano kama mseminari chini ya lector aliyekuwepo, alikuwa ni wakati huo Padri Renatus Nkwande, sasa hivi ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza.
Tumeona baba matamanio na ambayo yamekufikisha mpaka ukapata upadri, lakini je, pengine tuone chimbuko lako ndani ya familia, nyinyi watoto ni wangapi na ilikuwaje mpaka wewe peke yako wazazi wakukubalia? Yaani wazazi pia ilikuwaje kwao kukubalia wewe uende? Pengine wewe ndio ulikuwa ni mtoto wa mwisho au familia kiujumla ilikuwa ni ya namna gani?
Kwanza kabisa mimi nimezaliwa katika kijiji cha Kashishi katika wilaya ya Geita. Wazazi wangu walikuwa ni Mwalimu Matthew Rubango na mama yangu ni Mwalimu Cecilia Stefano Kilangi, ambao wote walikuwa walimu wa Geita. Na mimi nimezaliwa katika familia yetu, tulizaliwa watoto 9 na mimi ni mtoto wa 7. Na kati ya hao 9 ninatanguliwa na kaka zangu watatu na dada zangu watatu vile vile. Alafu nikawa pia na mdogo wangu mmoja mvulana na msichana. Kwa jumla tunakuwa 9. Na katika hao pia wapo ambao waliwahi kuwa na dalili ya wito. Kuna mmoja hapo kakaangu aliwahi kusoma hadi seminari kuu na baadaye hakuendelea sasa na malezi ya upadre, akaendelea na maisha mengine. Lakini pia yupo kakaangu, yeye ndio alikuwa mtumikiaji wa misa, Martin Rubango, na alipenda sana kuwa padri na alinivutia sana mimi, lakini baadaye na alipomaliza form 4 akaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo kwa kiasi fulani nilichota kutoka kwa hao. Lakini baba yangu marehemu sasa Mzee Matthew Rubango, yeye alisoma seminari. Alisoma katika seminari ya Itaga kule Tabora tangu miaka 1958 mpaka 60, na baadaye akaenda tangu miaka ya 56 hivi mpaka 58, alafu kwanza 59 akaingia seminari ya Nyegezi, akahitimu form 4 katika seminari ya Nyegezi mwaka 1962. Na baada ya hapo na yeye akawa ameendelea na mafunzo ya ualimu, ndio maana akawa mwalimu, na kisha ndio baadaye tukazaliwa sisi. Kwa hiyo tuseme kwamba chimbuko letu katika familia, mzazi wetu, kitendo cha kusoma seminari
Lina asili ya wito wito ndani.
inakuwa na asili kama hiyo, kwa sababu alikuwa anatufundisha kusali, anatufundisha mambo mema, kuishi utakatifu, kutokataza maovu na kadhalika, kutusisitiza kusali hasa sana.
Ndio.
Hasa msisitizo wa kusali ndio naweza nikasema kwamba ni mchango mkubwa katika maisha yangu, kwa sababu sala zinakufanya unapenda kuwa karibu na Mungu, na utumishi wa upadri kwa kweli ni utumishi wa kumtumikia Mungu kwa karibu zaidi.
Twende mbele kidogo tuangalie siku ambayo unapatiwa upadri. Hebu tuambie tu baadhi ya vitu ambavyo kichwani mwako ukivikumbuka kiukweli ile siku inabaki kuwa kubwa sana.
Siku ya kupata upadri ni kubwa sana, na kila mara nikiikumbuka inabaki kuwa ni siku ambayo nashindwa kuielezea kutokana na yale makuu ya Mungu niliyoyashuhudia. Katika siku hiyo ni kile ambacho wengi wanapenda kutumia lugha hii kwamba ndoto zilitimia, lakini ndani yake pia niliuona ni mpango wa Mungu. Na ndio maana niliandika maneno yale katika kile kijipicha tunaita souvenir kwamba nami nimefanywa mtumishi wa kanisa kwa mpango wake Mungu kwa faida yenu. Ina maana kwamba hiyo ilitokana vile vile na safari ndefu niliyopitia pamoja na changamoto, dhoruba mbalimbali ambazo kwa neema ya Mungu nilizivuka.
Na baada ya kuzivuka, ndio maana nikasema nami nimefanya mtumishi wa kanisa kwa mpango wake Mungu, kwa faida yenu. Na kwa vile mimi katika kufikia hili daraja la upadre nilipitia mambo mengi. Huko zamani nilishasomea uandishi wa habari, nikafanya kazi kama mwandishi wa habari. Miaka hiyo nilifanya kazi katika gazeti la The African kama reporter, correspondent, na baadaye nikafanya kazi katika gazeti la The Guardian mwaka 2000 mpaka 2002 chini ya muhariri Mheshimiwa Deodatus Mfugale na Mr. Emmanuel Mwelo alikuwa ni trainer wangu, alikuwa ananifundisha uandishi wa habari. Na baadaye nikafanya kazi katika gazeti la Kiongozi. Tulikutana na waandishi kina Joseph Sabinus, Dalfina Lubiema, kina Lilian Timbuka na waandishi wengine.
Ndio.
Basi kwa hiyo nilipitia mambo mengi, na baadaye tena nikasoma sheria. Nikasoma miaka 4, nikahitimu katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino.
Oh.
Kumbe sasa katika kuandika kwenye picha yangu ya souvenir, mwisho pale mwishoni niliandika kwamba pamoja na hayo imenipasa kufuata njia yangu.
Ndio. Ni jambo jema kabisa. Kwa pamoja na yale yote ambayo ulikuwa unafanya, lakini sasa umepasa kufuata njia yako.
Imenipasa kufuata njia yangu.
Hongera sana baba kwa kufanikiwa kufuata njia ambayo ulikuwa unatamani. Pengine tumeona namna ambavyo umeona siku ilivyokuwa kubwa ya kuwa padri, lakini sasa unatumwa baada ya kuwa padri. Hebu tupitishe tangu mwaka ambao umekuwa padri mpaka leo hii, sehemu ambazo ulifanya utume ni zipi?
Kama nilivyokueleza ndugu mtangazaji, nilipata upadrisho tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2016.
Ndio.
Na siku hiyo ya upadrisho mimi ndio nilikuwa padri wa kwanza tangu Mhashamu Baba Askofu Flavian Kasala alivyopata daraja ya uaskofu mwezi wa 6 mwaka 2016. Kwa hiyo mimi ndio nikawa tunda la kwanza la uaskofu wake kama padre, na alijawa na furaha sana siku hiyo ya upadrisho, akaongea mambo mengi, na moja kwa moja, kwa sababu mimi nilikuwa nimesoma masomo ya sheria, alinitamkia moja kwa moja kwamba atahakikisha kwamba nimehudhuria masomo ya shule ya sheria na nimekamilisha mafunzo yale. Lakini pale pale alieleza mambo mengi juu ya utume ninaopasha kufanya mimi pamoja na mapadre wengine, kuyatakatifuza malimwengu, kuwafundisha watu imani kwa uthabiti na kwa usahihi. Akaelezea tatizo ambalo lipo katika miongoni mwa waamini wa nyakati zetu, kwamba watu bado hawajashika imani kwa dhati, bado hawajashika tu mafundisho ya msingi, kumuelewa Bikira Maria, kuelewa nini. Kwa hiyo alinisisitiza kwamba napaswa kufundisha imani. Na kumbe mara baada ya siku hiyo baadaye alinipangia kwenda kufanya utume kama padre katika parokia Mtakatifu, parokia ya Yesu Kristo Mfalme Nyantakubwa kama msaidizi wa paroko, ambao utume huo nilifanya kwa mwaka mmoja. Lakini muda ule pia aliniteua kuwa mkurugenzi msaidizi wa mawasiliano wa Jimbo Katoliki la Geita.
Ndio.
Jukumu ambalo bado naendelea kulitekeleza mpaka leo. Lakini vile vile nilipewa kusimamia majukumu mbalimbali, na nilivyoenda kule parokia Nyantakubwa nilifanya kazi kubwa kwa kweli ya kuinjilisha tukishirikiana na paroko wangu kipindi kile Padre George Nkomborwa.
Ndio.
Tulitembelea vigango vingi, tuliwapatia matumaini, niliwapatia watu sakramenti ya kitubio, tulisali, tuliwafundisha. Na baadaye ndio nikahama kutoka parokia ile nikaenda kwenye masomo ya shule ya sheria.
Ndio.
Na baadaye pia nimefanya utume katika parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua Nyarubele. Ni kama paroko, nikafanya kazi pale kwa kipindi kifupi, na baadaye nikamaliza utume hapo, nikaenda kufanya kazi katika parokia ya Bikira Maria wa Fatima kama msaidizi wa paroko. Nikakaa takribani kwa miaka 2, na baadaye nikawa nimekwenda kumalizia masomo yangu ya sheria, ambapo nilikaa Dar es Salaam katika parokia ya Mtakatifu Josefu kwa takribani miezi 9 hadi nilivyorudi tena jimboni.
Ndio.
Na baada ya kurudi jimboni mpaka sasa hivi nimepangiwa kuwa paroko msaidizi katika kanisa kuu la Bikira Maria Malkia wa Amani Katedrali, Jimbo Katoliki la Geita.
Na huku ukiwa unaendelea kuwa mkurugenzi wa mawasiliano jimbo.
Huku nikiendelea na kushikilia hiyo nafasi ya mkurugenzi msaidizi. Mkurugenzi wa mawasiliano ni Padri Levocatus Makonge.
Aha.
Na mimi ni msaidizi wa mkurugenzi wa mawasiliano.
Okay, hapo sasa nimeelewa vizuri.
Ndio.
Tumeona hayo na tumeona safari ilivyo. Changamoto tunajua ni wazi katika mafanikio yoyote kabisa, haiwezi kufichika. Hebu tuambie wewe kidogo, uko ulipopita kote, walau kuna mabonde na milima tunajua yapo. Hebu tushirikishe kidogo ili hata ambao wanatazama na wanatamani kuwa mapadri wasizani kwamba ni kazi lele mama.
Asante ndugu mtangazaji. Wanasema hakuna mafanikio bila changamoto.
Kabisa.
Basi tangu mwanzo wa kuanza kuitikia kwangu wito huu katika familia, changamoto pekee ambayo naweza nikaisema mimi ni ile changamoto ya watu kutokulipokea wazo. Nawaeleza mimi najisikia kuwa padri, wanasema wewe usipoteze muda, usijisumbue, hebu hangaikia tu maisha mengine.
Usipoteze muda. Ndio.
Kwa hiyo ilibaki kuwa ni jambo ambalo lilikuwa linanitesa moyoni mwangu, huku nikitambua kwamba nikikosa uaminifu kwa ndugu zangu na kwa wazazi wangu, nikaamua tu kushinikiza kwenda seminari, pengine naweza nisikubalike nyumbani baadaye. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kuwasikiliza kila wanachonielekeza. Na nafuata utaratibu, lakini nikiwa na nia yangu ya kisirisiri. Lakini hiyo changamoto zaidi ilikuja kujitokeza baada ya kumaliza form 6, ambapo sasa nilivyoeleza nia ya dhati kwamba nataka kujiunga na malezi, lakini wengi waliniambia kwamba kasome chuo kikuu, kasome hiki na kile, na ndio chanzo changu cha kwenda kuanza mafunzo ya uandishi wa habari mwaka 2000 katika chuo cha Maarifa Media Trust chini ya Mheshimiwa Jenerali Ulimwengu. Tulikuwa tunasoma eneo la TTCL pale Kijitonyama Posta, nahudhuria vipindi.
Ndio.
Nakumbuka walimu walionifundisha kina Balinagwe Mwambungu, kina Fili Kalashani, kina Muhidini Isa Michuzi walionifundisha photojournalism na mambo kama hayo.
Ndio. Acha na kumbe Michuzi alikuwa ni mwalimu wako pia.
Alinifundisha Isa Michuzi.
Oh. Ndio.
Basi kwa hiyo hizo zilikuwa changamoto ambazo nililazimika kusoma hayo, lakini nilikuwa bado kila nikirudi nakumbuka nasikia nia inagonga. Basi hilo lilikuwa la kwanza. La pili ilikuwa ni kwa upande wa changamoto, tuseme labda ilikuwa ni kama changamoto ya kiafya ambayo nilikuwa napata tatizo la kusinzia darasani. Tangu nikiwa
Ehe, ilikuwaje hiyo?
katika seminari ya Mtakatifu Maria Nyegezi, wenzangu wote waliosoma na mimi wananifahamu kwamba ni msinziaji. Alikuwa mwalimu akifundisha pale nasinzia, lakini ilikuwa ni changamoto ambayo mimi mwenyewe sijui inatokana na nini, na nilijibidisha kwa kila namna. Kwa kila tukimaliza kipindi ninaenda kuwakusanya wale wenzangu waliosikiliza kipindi, wananifundisha, naelewa kimefundishwa nini, na tunakifanya mtihani wote tunapasua, tunatoka ngoma draw. Kwa hiyo tulipambana kwa njia kwa namna hiyo, lakini kwa neema za Mungu.
Ndio.
Na hata nilipokuwa seminari pia, seminari kuu, tangu nilivyokuwa Ntungamo, kuanzia mwaka 2003 mpaka 2006, changamoto hiyo haikuacha, iliendelea. Na mpaka nilivyoenda tena seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, changamoto hiyo iliendelea, ambayo baadaye hata hivyo ikapelekea wanishauri kwamba niende nikatibiwe ili nijue ni tatizo gani hasa linanisumbua. Na ndio maana kuanzia mwaka huo 2006, kuanzia 2009 nikatoka seminari nikarudi jimboni, nikakaa hadi mwaka mmoja, na baadaye nikawa nimefuatilia matibabu mpaka Dar es Salaam, hospitali mbalimbali, na hatimaye Bugando. Wakati huo pia ndio nikaanza masomo katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza mpaka nikafanikiwa kuhitimu. Japokuwa hata nikiwa kule Sauti, wale wenzangu tuliosoma nao na nikumbuka nilikuwa nasinzia sinzia kidogo. Basi hatimaye, lakini kwa neema ya Mungu nikahitimu yote hayo, na madaktari wakasema hamna tatizo lolote la kipekee, anaweza kabisa akaendelea. Na ndio maana namshukuru Mwashamu Baba Askofu Renatus Nkwande ambaye alinipokea wakati huo, na hatimaye pia namshukuru Mwashamu Baba Askofu Flaviani Kasala ambaye hatimaye alinipatia daraja takatifu ya upadre, lakini ni katika changamoto kama hizo. Namshukuru sana Mungu kwa kuniwezesha kufika na kupenya changamoto hizo.
Amina, tumshukuru sana Mungu, lakini pengine tunafahamu zipo ahadi ambazo mapadri huweka katika kiapo kile cha kusimikwa kuwa padre.
Lakini mimi sitaki sana kufahamu hizo ahadi kwa sababu tunazisikia na tunazifahamu wengine, lakini nilikuwa natamani kujua ni vitu gani hasa unafanya ili kuweza kusaidia pia kuyaishi maisha haya ya upadre.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli upadri ni wito, upadri ni neema ya upendeleo. Wanaita kwa lugha ya Kilatini gratia gratis data, neema ya upendeleo ambayo tumeipata bila mastahili. Na neema hiyo, hata hivyo, hiyo neema lazima itunzwe, lazima ipaliliwe. Kwa hiyo kama padri na natambua, mimi najiona ni kama mche wa bustani ambao usipomwagiliwa maji, usipowekewa mbolea, usipopaliliwa, lazima tu utanyauka, utakuwa wa njano. Kwa hiyo kitu kikubwa kabisa ambacho nakipenda na ninakithamini ni kusali. Sala ndio chakula, sala ndio rutuba, sala ndio dawa ya maisha yangu kama padri. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu najibidisha sana kusali, na kila mara ninapolegea katika sala, ninapojisikia kuchoka katika sala, ninajikumbusha mimi mwenyewe na kujihimiza vya kutosha kwamba safari yangu itafanikiwa kwa njia ya sala tu, na ndicho hicho naomba Mungu aendelee kunisimamia ili nifanikiwe kutekeleza majukumu yangu ipasavyo.
Na tukiangalia kwa upande mwingine karama na vipaji, pengine kwako wewe ni vipi ambavyo unafahamu? Watu wanakuambia au pengine mwenyewe unajua kuna vipaji fulani ninavyo au karama fulani hii naona ninayo.
Kwa upande wa karama, basi kila mwanadamu ana karama zake, basi lakini kwa upande wangu sijafahamu sana wanavyonifahamu watu mimi au wanavyonielezea, lakini vipo vichache ambavyo mimi huwa najikuta automatically ninavyo. Kwa mfano mimi na karama ya upandaji wa miti. Hilo najifahamu kwamba nikifika tu mahali na utunzaji wa mazingira, nikifika tu mahali nikikuta kuna mbegu ya mti, huwa sitamani niiache tu pale, natamani nichukue nikaiendeleze, kama ni mpapai, kama ni mti wa mbao, hata kama nikiweka mahali fulani, hata iyote tu, hata kama sina shamba la kuipanda, nitaotesha tu miti, nitaigawa.
Utunzaji wa mazingira.
Kwa hiyo napenda kupanda miti. Na kwa upande wa jimboni kwangu tunaye Padri Mkongwe, anaitwa Padri Thomas Bilingi, ambaye yeye ni mpenzi sana wa miti. Sasa watu huwa wananitania kana kwamba nimekuwa mfuasi wake kwa sababu na mimi ni mpiga debe wa kutunza mazingira na kurejesha asili, tupate mazingira, tupate uoto mzuri. Lakini vile vile ninapenda kilimo cha bustani. Ni kama hobby tu. Sio kwamba nikiwa nalima bustani labda nahitaji mboga za kula na nini. Ila nafurahi tu kulima na kuona bustani inastawi. Lakini vile vile ninapenda mziki na uimbaji.
Oh.
Kwa hiyo pia mimi nimewahi pia kujifunza mziki na nimewahi kuwa mwalimu wa kwaya kwa muda mrefu kabla sijapata upadrisho, na mcheza kinanda na mfundishaji wa kwaya.
Tuimbie wimbo mmoja tu wa kwaya ambao unaupenda. Maana umekuwa mwanakwaya, mwimbaji, mcheza kinanda, mfundishaji, mmoja tu ambao unaupenda.
Sasa hapa umenipatia mtihani.
Wowote tu, yani unaokuja haraka haraka.
Napenda nyimbo nyingi, napenda nyimbo nyingi.
Unaokuja haraka haraka kichwani mwako.
Basi kama mwimbaji
Mwalimu najua hawezi kukosa ratiba ya misa ya siku ya haraka.
umenibambikiza ghafla ghafla hapa.
Ndio, yani ndio naitaka hiyo hiyo kwa sababu najua inakuwa inakuja haraka nzuri. Yoyote tu baba ambayo unaifikiria kichwani saizi.
Basi labda nikuimbie wimbo wa Joseph Makoe.
Ndio.
Mshukuruni Mwokozi enyi mataifa, pigeni vigelegele, pigeni makofi, tangazeni rehema zake hekaluni mwake, semeni ya kuwa Bwana ni mwenye adili.
Rehema zake leo.
Njoni tumwimbie Bwana, mwamba wa wokovu wetu, mikononi mwake zimo bonde za dunia, baharini yake ndiye aliyeumba, na mikono yake ilituumba sisi.
Sasa hapo nimeamini kwamba kweli ni mwimbaji, hapo hakuna shida kabisa. Baba, tunapoelekea kumaliza na tunapoelekea ukingoni kabisa, swali moja la mwisho ambalo hii ni chemsha bongo, Pengine inaweza kuwasaidia wengine waweze kujua haya mambo kidogo. Pengine kuna hivi vitu viwili, Ekaristi na hostia, kipi ambacho tunaabudu?
Hilo swali naona kama umesema ni chemsha bongo, lakini ni kama la mtego. Hatuwezi tukaabudu hostia. Tunaabudu Ekaristi. Na hiyo Ekaristi ni mwili na damu ya Kristo.
Ndio.
Ni sakramenti. Ni zao la misa takatifu. Ekaristi ni zao la misa takatifu.
Ndio.
Tunapoenda kusali misa takatifu, manake tunaadhimisha sadaka ya Yesu msalabani. Ni kurudia tendo la Ijumaa Kuu, ndio misa takatifu. Kila tunapoingia katika misa, katika parokia, katika jumuiya, kila tunaposema tunaenda kwenye misa, tunakwenda kurudia tendo la Ijumaa Kuu ambapo Yesu alikufa msalabani, akamwaga damu yake, akautoa mwili wake kuwa sadaka ya wokovu wa ulimwengu. Na hilo tendo linalofanyika Ijumaa Kuu lilifanyika kwa ishara siku ya Alhamisi Kuu, ambapo Yesu alikuwa amekaa mezani kama tulivyokaa hapa, akatwaa ule mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Na vile vile akachukua kikombe kilichojaa divai, akashukuru vile vile, akawapa akisema, twaeni mnywe, hii ni damu yangu. Aliposema kuleni huu mwili wangu utakaotolewa, future tense, utakaotolewa kesho Ijumaa Kuu, itakayomwagika kesho Ijumaa Kuu kwa ajili yenu.
Ndio.
Kwa hiyo kila tunapohudhuria misa takatifu tunaunganisha Alhamisi Kuu na Ijumaa Kuu na tunarudia jambo lile. Misa takatifu ni jambo zito sana, ni jambo kubwa sana ambalo Mkristo mbatizwa hapashi kulikosa kwa namna yoyote. Na ndio maana Mtakatifu Gemma Galgani alisema kwamba jinsi ilivyo muhimu kupokea sakramenti ya Ekaristi, ikilazimika mimi kutembea katika njia yenye makaa ya moto na miguu peku isiyo na viatu kwa ajili ya kwenda kupokea Ekaristi, nitafanya hivyo. Jinsi ilivyo na thamani kupokea Ekaristi takatifu. Kwa hiyo Ekaristi ni zao la misa takatifu. Ni ndani ya misa takatifu ndio tunapata hiyo inayoitwa Ekaristi takatifu, ambayo kwa kadiri ya utamaduni wa Agano la Kale, zamani, katika utamaduni wa karne za mwanzo za kanisa, baada ya kuadhimisha hilo adhimisho, waamini walitawanyishwa kwa kuambiwa ite missa est, ite missa est, kwamba sasa enendeni, enendeni, pelekeni.
Ekaristi.
Wapeleke nini? Wakati huo wale wahudumu wa hiyo sakramenti na mashemasi waliambiwa kuchukua kile chakula kilichobaki, chakula cha mbinguni kilichobaki kwa ajili ya kuwapelekea wagonjwa, kuwapelekea waliokuwa na shida kufika katika misa, wenye matatizo mbalimbali walipelekewa. Ndio ukaanza utamaduni wa kubakisha kile chakula kinaitwa fermentum, kubakisha chakula kwa ajili ya kuwapelekea wahitaji. Na kwa vile ni chakula kinachojulikana kwamba kimeshuka kutoka mbinguni, kiliheshimiwa, kikapewa heshima kubwa. Na ndio maana ukaanzisha utamaduni wa kukitunza pia mahali fulani kwa ajili ya matumizi ya wahitaji kama tulivyosema. Ndio ukaanza utamaduni wa kuabudu hiyo sadaka ya mbinguni, chakula kutoka mbinguni, chakula cha wasafiri chenye uzima wa milele. Na ndio maana imebaki utamaduni huo mzuri wa kwenda kuongea naye Kristo ambaye yumo katika sakramenti. Na ndio maana ya kuabudu sakramenti ya Ekaristi. Na ndio maana katika baadhi ya makanisa ikiwemo Jimbo Kuu la Dar es Salaam na Jimbo Kuu la Dodoma, vile vile sasa hivi katika kanisa la Kawekamo, katika kituo cha hija cha Mama Bikira Maria wa Kawekamo, sasa kuna makanisa ya kuabudia ambapo waamini wanaruhusiwa kufika masaa 24, wanakwenda kupata kukutana na Kristo, kumwabudu.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana tunaendelea kuwaomba Wakristo wote Wakatoliki tuendelee kuona thamani kubwa ya kuabudu sakramenti ya Ekaristi, kutenga muda wao kwenda kuongea na Bwana nusu saa, saa moja, wengine masaa mawili, wengine mkesha, kukutana na Kristo, ambalo ni upendeleo mkubwa sana kukutana naye ambaye siku tukifa, tukiondoka hapa duniani, yeye ndiye atakayetupokea katika makao yale ya uzima wa milele. Tujenge mazoea kwenda kuongea naye na kukaa naye, na kwa kufanya hivyo tuendelee kujitengenezea njia ya wokovu wetu.
Asante sana baba, mimi nakushukuru Kwa maelezo hayo ambayo umeyatoa vizuri sana kuhusiana na Ekaristi Takatifu na hostia, namna ambavyo tunahitajika kufanya. Mimi nishukuru sana na nafikiri hapa ndipo tunafikia tamati ya kipindi chetu. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, tumefika tamati pale ambapo tulianza kujua historia kamili ya Padri Salvatory Magangila ambaye ni padri wa Jimbo Katoliki la Geita. Mimi sina mengi sana, yale ambayo umetueleza tumeyasikia, na mimi na wewe ni muda wa kuendelea kujitafakari. Ni lini tutasikia sauti ya Mungu ambapo tutaanza wito wetu na lini tutachagua wito wetu. Nyuma ya kamera alikuwa Alex Edmundi, nami ni Daniel Anton Lingwentu nikikuaga na kukwambia nikutakie wakati mwema, na kabla hatujafunga kabisa basi nimkaribishe Baba atufungie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ee Mungu, tunakushukuru kwa kuwa nasi katika kipindi hiki ambacho tumeweza kuongelea wito. Wito ni zawadi inayokuwezesha kukutumikia we mwenyewe uliowajalia wanadamu mbalimbali. Na hivyo tunakuomba uendelee kuwabariki wanadamu wote katika miito yao mbalimbali. Wabariki mapadre, wabariki watawa, wabariki maaskofu, wabariki walei katika shughuli zao mbalimbali, wabariki makatekista, wabariki wafanyakazi wa serikali, wabariki wakulima, wabariki wafanyabiashara, wabariki wafugaji, wabariki wenye viwanda, wabariki wasafirishaji na kila mmoja katika nyanja yake ambayo we mwenyewe umetaka kutumikia kwa njia hiyo. Katika kazi zao, makundi yote hayo tuliyoyabainisha waweze kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
Mzazi
Ee Bikira mtukufu na mbarikiwa, Bwana awe nanyi, Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na awe rohoni. Amina.
Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru Mungu.